Hello dears, assalamu alaikum, karibuni tena katika chaneli yangu. Leo nitaenda kuonyesha jinsi ya kupika pilau tamu ya ngisi. Jumuika nami mwanzo hadi tamati. Okay, katika mahitaji moja kwa moja tutahitaji mchele. Mchele huo ambao tayari umeshauosha lakini usiuroweke, na pia tutahitaji viazi tayari nimevimenya na nimeshavikata, na pia tutahitaji ngisi, utawakosha kisha utawakata unavyopenda wewe, na pia tutahitaji vitunguu saumu vilivyosagwa, na pia tutahitaji green paste, yani vitunguu saumu vilivyochanganywa. Hii tutatumia kwa ajili ya kuweka katika ngisi, na hii tutatumia kwa ajili ya kuweka katika huu wali. Jinsi ya kutengeneza hiyo nitakuwekea linki hapo chini kwenye description box, tafadhali nenda kacheki ili uone. Na pia tutahitaji viungo, nyanya, vitunguu maji na karoti kama unavyoona hapo. Na pia tutahitaji curry powder au binzari yoyote ambayo unapenda kutumilia. Pia tutahitaji chumvi na pilipili manga. Acha sasa tuanze moja kwa moja. Katika sufuria yako utaweka hao ngisi, kisha utaweka na pilipili manga, halafu utaweka na chumvi, kisha utaweka na hiyo curry powder. Unaweza ukatumia binzari yoyote, lakini mimi nimetumia curry powder. Na pia utaweka hiyo green paste, yani vitunguu saumu vilivyochanganywa. Kisha changanya vizuri. Baada ya hapo utaenda kuteleka jikoni. Utateleka jikoni, usiweke maji, utapikia maji hayo hayo ambayo yametoka katika hao ngisi. Koroga vizuri na acha ngisi wako waive kidogo, wapate kukauka hayo maji. Hatuweki maji kwa sababu hatutaki waive sana. Kama unavyoona wameshaanza kukauka vizuri, utawepua. Katika sufuria nyingine utaweka mafuta, utaiteleka jikoni, kisha utaweka vitunguu maji vyako, halafu utakaanga vizuri vitunguu maji mpaka vitakapokaangika vizuri. Kama unavyoona vitunguu maji vyangu vimeshaanza kukaangika, usivikaange sana. Hapo sasa utaweka viazi, kisha utaendelea kukaanga vizuri. Endelea kukoroga hapo viazi vyako mpaka uone vimekaangika kidogo, vimebadilika rangi tu kidogo. Baada ya hapo utaweka carrot, kisha utaendelea kukaanga mchanganyiko wako. Utakaanga kiasi cha muda tu kidogo. Hivyo vitu vyote hatutaki vijikaange sana. Kisha utaweka vitunguu saumu, halafu utaendelea kukaanga. Baada ya hapo utaweka curry powder au viungo vyovyote unavyopenda. Mimi nimeweka curry powder na pilipili manga kwa mbali. Kisha nitachanganya hapo vizuri. Baada ya kuishachanganyika vizuri, nitaweka nyanya kama unavyoona, nyanya ambazo nimezikata vipande vidogo vidogo. Kisha nitachanganya vizuri, halafu nitaweka chumvi, halafu sasa nitachanganya vizuri. Baada ya hapo nitawacha ichemke ili nyanya zipate kuiva vizuri.
Usiweke maji, nyanya zenyewe zinatoa maji, kwa hiyo zitaiva kwa yale maji ambayo yanatoka katika hizo hizo nyanya. Baada ya hapo utaweka haongisi wako, halafu utachanganya vizuri. Hakikisha mchanganyiko wako umechanganyika vizuri kama unavyoona hapo, mchanganyiko wangu nimeuchanganyisha vizuri. Kisha baada ya hapo utaepua mchanganyiko wako, halafu utamimina kwenye rice cooker lako. Kisha utaweka na maji kwa ajili ya kuivisha wali wako, halafu utaacha chemke. Sasa mchanganyiko wangu unaanza kuchemka. Ukiona imeshachemka kama hivi, utaweka mchele. Utaweka hapo mchele wako, halafu utachanganya vizuri. Unaweza ukachemsha maji ya moto ili ukamimina maji ya moto ipate kuchemka kwa haraka, lakini mimi sikuweka maji ya moto. Kwa hiyo hapo nitaweka chumvi kwa ajili ya ladha chakula changu. Hapo sasa nitachanganya vizuri ili chumvi ipate kuchanganyika vizuri. Kisha utafunika ijipike mpaka itakapokauka. Kama unavyoona sasa pilau yetu iko tayari, imeshaiva vizuri na imekauka. Unaweza ukaacha humuhumu ukapakua tu ukala, au ukamimina kwenye sahani ya kuandalia. Kama unavyoona pilau hii ni tamu, unaweza ukala hivi hivi au unaweza ukala na salad, kachumbari ya nyanya. Jinsi ya kutengeneza kachumbari hii nitaweka linki hapo chini kwenye description box. Tafadhali nenda kacheki ili uone zaidi. Okay, asanteni, natumai mmeenjoy na mtajaribu recipe hii. Bye, mpaka siku nyingine.